Hali halisi katika kijiji cha kawaida eneo bunge la Kiambaa. Maji yamefurika kila boma. Wenyeji hapa hawana budi ila tu kusaidiana kuhama kutoka eneo hili, kwani kwa sasa hapakaliki. Wanyama pia hawajasazwa. Sababu kuu ikiwa ni mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa sehemu nyingi nchini, zaidi ya familia 200 zikibaki kuduaa.
Mvua hii ndio imezidi mpaka imeharibu vyombo yetu, manyumba yetu ndio ile yote imebomolewa, makao hatuna. Sasa hapo ndio tunaomba usaidizi kutoka kwa county government.
Imeharibu hapa juu hata jirani wote, hii pahali yote iko na maji na wengine wamehama. Sasa mimi niko karibu kuhama.
Wakazi sasa wakitaka serikali kuu na ile ya kaunti kuingilia kati kutafuta suluhu, kwani vyoo vimejaa na sasa wana hofu ya kipindupindu.
If the government can bring tractors here, they can dig the trenches and put these wide culverts, which can drain the water to the river, which is down here. Where are we going to go? What are we going to do? Our chickens have died, our cattle have died, and even our children right now, they're not in school because we have taken them somewhere else.
Kwingineko katika eneo la Nyakwere, Nyakach, kaunti ya Kisumu, familia kadhaa zimeachwa bila makao baada ya mto Sondu Miriu kuvunja kingo zake. Shule za msingi za Nyadina na Nyamanyinka zimefungwa kwa muda baada ya mafuriko kusitisha shughuli za masomo.
Maji imejaa shuleni, sasa watoto wezi wakaenda wanasoma kwa makanisa. Sasa tunaomba usaidizi kutoka kwa serikali, sababu hakuna vile tunaweza tukajisaidia.
Katika kaunti ya Nyeri, wakulima wamepoteza mali ya mamilioni ya fedha baada ya mfereji unaopeleka maji katika mradi wa kuzalisha umeme wa Gura na unaomilikiwa na halmashauri ya kushughulikia masuala ya wakulima chai KTDA.
Umeleta hasara kubwa sana juu. Sasa hata ukiangalia pande ya juu kuna majani ambayo imekatika kipande moja kubwa sana, na ikaja ikararia hii mtaro, na mtaro ukavunjika na maji ikafungwa. Sasa maji ikateremka kwenye boma za watu.
Waathiriwa wanataka fidia kutoka kwa KTDA. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.